Ukalie benchi hiyo ili tukue karibu hapo, ili wale watakaokuja wanaweza kukaa nyuma. Niombe wale ambao tuko upande wa huku, tafadhali tusonge huku mbele. Ndugu Moses, tafadhali tusonge mbele. Tusonge mbele. Tusonge mbele tafadhali. Asante sana. Basi tunapofungua kwa maombi nitauliza waimbaji wale ambao mko muweze kuja hapa mbele na sisi tusimame tuweze kufungua kwa maombi. Tusimame tuweze kuomba. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Twasema ni asante e Bwana kwa sababu umetuhifadhi ukatulinda Jehova tangu siku ya jana mfalme tulipokuwa hapa katika revival. Jehova umetupatia siku mpya hii Jehova. Tunajikabidhi mikononi mwako ewe El Shaddai, Mungu usiyeshindwa, tukisadiki ya kwamba jioni ya leo una mpango mzuri na sisi. Bwana, tunapoanza kukuabudu hapa na kuomba na kukusifu, tuomba uwepo wako ushuke uwe miongoni mwetu. Twawaombea wale wanaokuja kujiunga pamoja nasi kwamba Bwana utaharakisha hatua zao. Wacha Bwana ukapate mfalme kuwajalia falme utaratibu na uharaka kufika kujiunga nasi, ili Mungu tuendelee vizuri pamoja na wao. Hivyo niombe ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi katika mwanzo huu tunapoendelea na hata mwisho. Bwana tutalitukuza na kulinua jina lako takatifu, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tuseme amen. Amen. Basi tutaingia katika kipindi cha kuabudu, alafu kila mmoja atakuwa na wakati mzuri wa kuweza kwenda mbele za Bwana kujiombea, kushukuru na kujitayarisha kwa ajili ya kipindi cha uvivio ama kupokea kutoka kwa Mungu. Amen.
Ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Sema unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Yesu unatoa faraja ambayo mwanadamu Mbele za Bwana ukaweze kumwambia kuwa hafananishwi na kitu kingine.
Na kitu kingine.
Yesu unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
fungua kinywa chako na uanze kumuita Mungu, kwa maana hafananishwi na kitu kingine.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
Unatoa mwanadamu hawezi, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingi, haufananishwi,
na kitu. Basi mwambie Bwana jambo jioni ya leo. Mshukuru Mungu kwa kuwa yeye hafananishwi na miungu mingine.
haufananishwi na kitu kingine.
Mshukuru Bwana kwa sababu Bwana anatoa faraja zisizofananishwa na miungu mingine.
Yesu
Mshukuru Bwana kwa sababu Bwana anainua kwa kiwango sio kama kile cha mwanadamu.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi,
Mwambie Bwana ni asante kwa kuwa yeye amekuhifadhi akiwa na mpango mzuri na wewe. Jioni ya leo ana kusudi zuri. Jioni ya leo ana sababu nzuri na wewe.
haufananishwi na kitu kingine.
Jioni ya leo hatafananishwa na Mungu mwingine kwa ajili yako. Jioni ya leo hatafananishwa na miungu ya sanamu, miungu ya mbao. Jioni ya leo Mungu atajitukuza. Hivyo mpatie Bwana sifa na utukufu, mwambie ni asante kwa kuwa sijakuwa mahali hapa bure, kwa kuwa sijakuwa mahali hapa bure, kwa kuwa sijakuwa mahali hapa kwa by bad luck, lakini Bwana ninajua una mpango mzuri na mimi. Bwana ninasadiki una jambo zuri kwa ajili yangu jioni ya leo. Mwambie Bwana ninakushukuru, ninakupatia sifa, ninajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukapate kunitakasa. Jehova Mungu, ukapate kuniosha kwa damu yako takatifu. Naomba kibali chako, naomba ufungue mawazo yangu Bwana, nikatafakari pamoja na wewe wakati huu Mungu nitakapokuwa katika revival hii. Jehova, ufungue moyo wangu ukawe na mapokeo. Jehova, ukaachilie neema yako ya ajabu maishani mwangu na ndani mwangu. Jehova, nikakuone wewe jioni ya leo katika jina la Yesu, maana hufananishwi na Mungu mwingine. Bwana, tunaendelea kukushukuru, tunakupatia sifa na utukufu kwa kuwa Bwana kweli haufananishwi na miungu mwingine. Unafanya mambo makubwa na ya ajabu kiasi cha uwezo wa mwanadamu kuona ya kwamba mfalme wewe ni wa ajabu. Jehova, jioni ya leo tunatarajia ya kwamba Bwana utaendelea kututembelea na kufanya mambo makuu na ya ajabu. Twajiachilia mikononi mwako, wacha Bwana ukapare kututakasa kila mmoja. Jehova, ukawe miongoni mwetu. Jehova, ukapate kujitukuza. Wacha sifa zetu, wacha kusikia kwetu, wacha kuabudu kwetu kukawe na kibali mbele zako. Na Mungu, kusikia kwetu jioni ya leo kukawe na kibali cha ajabu mbele zako. Wacha kila mmoja aliyeingia mahali hapa Bwana ukakutane na yeye, ukakutane na mahitaji yake, ukakutane na maisha yake ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Wacha jioni ya leo mfalme, falme za giza zikapate kuanguka na kushindwa ndanini mwetu na maishani mwetu katika jina la Yesu. Wewe Bwana ukajitukuze maishani mwetu, wewe Bwana ukainuliwe ndani yetu katika jina la Yesu. Asante mfalme, tunaitisha ya kwamba Bwana malaika wako watakatifu watazingira mahali hapa, ya kwamba Mungu kazi zako kubwa zitafanyika mahali hapa tunapoendelea Bwana kulitukuza jina lako takatifu. Asante maana Bwana hakuna kama wewe. Jina lako linuliwe na lipewe sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, tuseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Amen. Basi tunataka tuchukue kipindi hiki tujitayarishe vizuri tumsifu Mungu, kwa sababu tunapomsifu Mungu, Mungu huwa yuko na anashughulika. Bwana asifiwe. Tutamsifu kwa vyombo, tutamsifu kwa vinywa vyetu, tutamsifu kwa moyo, tutamsifu kwa kumchezea, kwa kuwa Bwana ametupatia nguvu na uzima. Amen. Hebu mwambie jirani yako, hebu patie high five, mwambie jirani yako sasa ni wakati wa kusifu. Sasa ni wakati wa kusifu. Sasa ni wakati wa kusifu. Amen, amen. Chukua nafasi nzuri ya kuweza kumsifu Bwana.
Hallelujah. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe
Ainuliwe,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe, ainuliwe,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
ainuliwe. Apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe, ainuliwe,
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
ainuliwe. Bwana ametenda mema, Yesu ametenda mema, Yesu ametuokoa,
Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema.
amekuwa mshindi.
Yesu ametenda mema.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Aye, aye, aye.
Mchezee Bwana Yesu. Yesu ametenda mema, Jehova ametenda mema, Yesu ametenda mema.
Ametenda mema. Yesu ametenda mema. Yesu ametenda mema.
Salama, niko salama, salama kwa Yesu, niko salama, salama,
Salama, niko salama.
niko salama.
Salama kwa Yesu niko salama.
Ah, salama, niko salama, salama kwa Yesu, niko salama, salama,
Salama, niko salama.
salama
Salama kwa Yesu niko salama.
Oh, wauliza nani nimepotelea yapi? Ndani ya Yesu niko salama, salama,
Salama, niko salama.
niko salama.
Salama kwa Yesu niko salama.
Ah, salama, salama, niko salama, salama kwa Yesu niko
Salama, niko salama. Salama kwa Yesu niko salama.
nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Mimi nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Yeah.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Ah, mama yako anaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Tuimbe
Nimempata asiyebadilika.
Yesu.
Yesu hawezi badilika.
Ah, rafiki yako anaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Mimi
Nimempata asiyebadilika.
naye Yesu
Yesu hawezi badilika.
hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Yesu
Tunyoshe mikono yetu juu, tumwabudu Bwana. Na kipindi hiki tunajiandaa kwa ajili ya kupata kulisikia neno la Mungu. Taka tumwambie Bwana, niguse tena Bwana, nikapate kuona tena, niguse tena Bwana, nikapate kufunguliwa tena. Amen. Niguse tena Bwana, nipate kuona tena. Niguse tena Bwana, nipate kuona tena. Niguse
Tena Bwana, nipate kuona tena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Niguse tena Bwana, nipate kuona tena. Niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Niguse tena Bwana, nipate kuona tena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Oh, niguse tena Bwana,
nipate kuona tena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Niguse
tena Bwana, nipate kuona tena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Oh, niguse tena Yahweh,
nipate kuona tena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Niguse tena Bwana,
nipate kuona tena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Tena na tena Bwana, nipate kuona tena, tena na tena Yahweh, nipate kuona Yesu.
Niguse tena Bwana, nipate kuona tena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena.
Basi fungua kinywa chako, mwambie Bwana, sasa niguse tena nipate kuona tena, tena na tena, nione vizuri, nione kuendelea, nione kusimama, nione kuuishwa. Bwana niguse, nione kusimama tena kwa imani, niguse, nione kurudi kwako tena, niguse, nione kurejeshwa na wewe, niguse, nione familia yangu kuimarika tena, niguse Bwana, nione kuinuliwa, kubarikiwa, niguse Bwana, nikapate kuona mkono wako ulio na nguvu za uponyaji, niguse Jehova, nikaona uponyaji wako, achilia mguso wako maishani mwangu, maana na uhitaji, nahitaji mguso wako kama jinsi ulivyomgusa Bartimayo. Bwana, nakuhitaji ukapate kunigusa tena maishani mwangu, nione mabadiliko maishani mwangu, nione uwepo wako maishani mwangu, nikuone wewe maishani mwangu, nione utetezi wako. Uniguse tena Bwana, kwa neno lako Bwana, nipate kuinuliwa tena, nipate kusimama tena, nipate kuuishwa tena katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba utuguse mioyo yetu ya kutamani tena. Nawe ulisema heri walio na njaa na kiu ya haki, Na heri wale walio na kiu mioyoni mwao kama ayala anavyotamani maji, maana hao watashibishwa. Bwana, kipindi hiki tunakualika utushibishe. Wacha mtumishi wako atakaposimama hapa kwa mara nyingine tena, Bwana, tukuone wewe mwenyewe ndani yake, ufanye kazi kwetu. Na Bwana, kwa neno hilo tupate nguvu kama tai, wapaa juu kama tai, na Bwana tuone marejesho yako na neema yako nyingi maishani mwetu, ikatutoshe katika kulisikia neno hilo. Asante Bwana, tunakushukuru tukisadiki ya kwamba upo na Bwana tayari Mfalme uko katika hatamu za kutuhudumia. Jina lako libarikiwe na liinuliwe, maana ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Tuseme amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana kwa makofi wakati mtumishi wa Mungu anapokuja. Makofi, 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 makofi mazuri, makofi, makofi, makofi.
Niguse tena Bwana ili nione. Najua ukiguswa ukiona ndio mambo yanakuwa sawa. Tuombe. Sisi Mungu hatutachoka kukuabudu, maana ndilo jambo lililokufanya wewe utuumbe. Jioni ya leo tuko mbele zako kwa sababu wewe unafaa kuongea nasi kila wakati. Uturekebishe, utuonye na utufanye kuwa sawasawa kabla ya kuja kwako. Waliofika, walio njiani, neema yako na itoshe. Bwana, tuko tayari sasa useme nasi, maana wewe ni Mungu ambaye ukinena unawafungua watu na kuwapatia amani. Twataka kuona tena mapenzi yako tuweze kuyakamilisha. Kwa Kristo Bwana wetu tumeomba na hata pia kuamini. Kila mtu aseme amen. Tunaweza kukaa. Tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya kwanza hadi 7. Wafalme wa Pili. Karibu msomaji wetu.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Neno la Bwana linasema hivi: Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja nasi, pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akatupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 15:1 hadi 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 tukianzia aya ya kwanza hadi 6.
Neno la Bwana lasema hivi: kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiache alichomkopesha mwenziwe, wala simlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Waweza kumtoza mgeni, lakini kila uiacho kwa nduguyo Mkono wako utamwachilia. Lakini hawatakuweko maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Malizia na Nabii Isaya 58:11 na 14. Sura ya 58 anzia 11 hadi 14.
Neno la Bwana linasema hivi: naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako, usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Amuna. Yafahamuni hayo ninyi munao msahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane wa kuwaokoa. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Zaburi ya 50 22 na 23. Kukaweko na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Elisha. Elisha hakuwa peke yake. Mahali walipokuwa wakikaa, maandiko yamesema palikuwa ni padogo, hapakuwa panaweza kuwatoshea. Kwa hivyo wakawa na ushauri, wakakaa wakaambiana, kwa sababu hapa mahali ni padogo, kila mmoja na abebe shoka, tushike safari, twende tukakate miti ili tujenge. Kule walikokwenda, walikwenda kando kando ya mto wa Yorodani, kule alikobatizwa Yesu Mwokozi. Kila aliyekuwa na shoka ilimbidi akachague boriti nzuri aikate. Lakini kati ya wale waliokwenda, mmoja shoka lilikuwa si lake, alifanya kuliazimu kwa mtu. Wakati alipokuwa anaendelea kukata, ga ga ga, akawa haangalii, kumbe shoka linalegea. Maandiko yametuambia shoka likatoka likaingia ndani ya maji, mto wa Yorodani. Akaanza kulia, shoka si langu, shoka si langu, nitamjibu nini mwenyewe na nimefanya kuliazima? Akamjulisha mtumishi wa Mungu, lile shoka ambalo limepotea limeingia ndani ya maji si langu, sijui mwenye shoka ataniambia nini. Lakini kabla hawajaenda, mtumishi wa Mungu aliwaambia, okay, mnaweza kuenda, Mmoja wao akasema, la hasha, usisalie hapa mtumishi, twende pamoja. Unaona vile ufunuo unavyokuja. Na kama wasingelienda na mtumishi, sidhani kama muujiza wa shoka hilo ungeweza kutokea. Naye mtumishi alipoambiwa na watumishi wake twende, akakubali, akasema ni sawa, ninaenda nanyi. Kwa hivyo kazi ya kukata ilipokuwa ikiendelea, shoka likalegea, likatoka, likaingia ndani ya maji, akasalia na mpini peke yake. Ndipo akaanza kulia, nitasemaje nikirudi nyumbani kwa mwenye shoka mikono mitupu? Akamwambia mtumishi wa Mungu, lile shoka si langu, nifanyeje? Mtumishi wa Mungu akaandamana naye, akaulizwa swali, limeangukia wapi? Akamuonyesha. Mtumishi wa Mungu akaenda akavunja kijiti, na hicho kijiti akakiingiza pale ambapo shoka lilikuwa limeanguka. Maajabu ndiyo hayo, hicho kijiti ambacho hakina nguvu, na ujue shoka lina uzito. Shoka likavutwa na kijiti, likavutwa juu, ni mpaka likaelea juu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nyosha mkono uokote shoka lako. Naye mtumishi akanyosha mkono akaliokota shoka. Kwa hivyo vilivyopotea, hata kama ni vya thamani na vimeingia ndani, ni vizito, si rahisi kutoka. Kwa muujiza wa Mungu vinaenda kutoka, lakini kwanza masharti ni kutembea na mtumishi wa Mungu pamoja. Angelisalia nyuma, sidhani kama muujiza ungetokea. Maana walimwambia twende tukakate miti, yeye akawa ni asalie, lakini mmoja akajua hatuwezi mwacha mtumishi nyuma, si tunaweza kuenda pamoja. Mchungaji akakubali, wakaandamana. Kumbe kulikuweko na mambo ambayo ni mchungaji akayashughulikie. Kwa hivyo kanisa ni kutembea pamoja na mchungaji, maajabu yatendeke. Shoka lilipopotea ndani ya maji, kwanza hakujua nitafikaje ndani. Mto wa Yordani si mto mdogo. Akaanza kulia sasa, nifanyeje shoka si langu? Mtumishi wa Mungu, shoka limepotea. Mtumishi wa Mungu, shoka limepotea. Limeanguka wapi? Maana ni uelewe pale ambapo limeanguka, pale imani yako ilipoangukia. Na ulikuwa mtu shujaa, unafanya mambo ya ajabu, huogopi, lakini saa hii nguvu imepungua. Kivipi? Kuna mahali limeangukia wapi? Hapa. Mtumishi wa Mungu akapata ufunuo, akasema wacha nivunje kijiti. Akavunja kijiti, akakitupa hapo ambapo shoka lilikuwa limeanguka. Yaani kijiti kikatembea, kikatafuta shoka huko ndani ya maji, kijiti mpaka kijiti kikalikamata lile shoka. Yaani shoka linaletwa na kijiti, maajabu ya kipekee. Nashangaa kwa nini humpigii Bwana wetu Mungu makofi mazuri. Ndivyo afanyavyo, yaani vihoja, mambo ya kushangaza. Hivyo haijalishi ni mambo gani yaliyokwenda chini ya ardhi kwa miaka nyingi, unaposhikamana na mtumishi wa Mungu maajabu yatatendeka. Kile ambacho hakina nguvu kitavuta kile cha nguvu, na kile cha nguvu kitaletwa na kitaelea juu. Kwa hivyo vyote vilivyopotea, imani iliyopotea, upendo uliopotea, ukweli uliopotea, utakatifu uliopotea, jioni ya leo na urejee kwako, uanze kuelea katika mawazo yako, uanze kuelea Ndani ya moyo wako kama vile shoka lilivyoelea. Kwa hivyo Mungu na akutendee hayo. Shoka. Pengine unauliza shoka ni nini? Kwa majira haya tulio nayo, shoka ni Roho Mtakatifu wa Mungu tuliyeachiwa na Yesu. Hatuwezi fika popote wala kuifanya kazi hii ya Mungu kwa akili zetu. Ni mpaka tuwe na silaha kali, maana mambo ya duniani ni makali. Ndio Yesu akasema, namuomba Baba awape Roho, na bila Roho hakufanyiki lolote. Kwa hivyo tunza sana wakati unapoendelea kufanya kazi ya Mungu na kukata miti, mambo ya rohoni, uwe chonjo sana na uwe thabiti na uwe mwangalifu. Usifanye mambo kama huyo ndugu, maana alikuwa haangalii, kumbe shoka lalegea pole pole. Vile unavyoendelea kufanya mambo, jaribu siku zingine ukae ujue ni mahali gani pamelegea, urekebishe na mapema, maana hii mambo ya imani ni makali. Na kama unajua unaenda mbali, unatoka Mombasa unaenda Nairobi na una gari, ifanyie checking kwanza, isije ikakuaibisha mbele mbele. Mambo ya rohoni, maana vita bado vikaliko. Kwa hivyo macho na yakae yaone, usiwe kama yule aliyeguswa na Yesu. Yesu akamuuliza, maana alihitaji ushuhuda wake, unaona nini? Yeye akasema, naona miti mirefu kama watu inatembea. Tofauti kabisa. Ndio Yesu akamgusa tena, akaulizwa, na sasa unaona nini? Anasema, ninaona vitu vyote wazi wazi. Kwa hivyo kanisa, umefika wakati wa uone kila kitu wazi wazi. Kama ni kutumika kwa ajili ya Bwana wazi wazi, haya mambo yaone. Ukifika wakati wa kutoa, kama Daudi ambavyo amesema, anasema yafahamuni haya. Haya ni mambo ya kufahamu, uyajue, uyatambue na uyazingatie, nisije nikawararua. Atoaye dhabihu, anayemtolea Bwana. Si kumwimbia Bwana, kuimba ni jambo lingine. Anitoleaye dhabihu za kushukuru ndiye anitukuzaye. Maana Mungu anataka kutukuzwa, si kwa nyimbo tu. Na anayeutengeneza mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa hivyo Mungu anasubiri watu ambao wanatengeneza mienendo yao ili awachilie wokovu. Unamchelewesha Mungu kutenda miujiza, unamchelewesha Mungu kujidhihirisha kwako, maana amekuwekea jambo ambalo ni ufanye kwanza. Anayeutengeneza mwenendo wake, mimi Mungu nitawachilia wokovu kwa hiyo jamii, kwa hiyo familia, kwa hiyo biashara yake, nitawachilia wokovu, maana umerejea kwake. Sikubali kuendeshwa tu na mawazo yako. Endeshwa na neno la Mungu. Nakumbuka mama mwingine ambaye hakuwa mshirika wa baba, lakini baba alikuwa mtu mwelekevu wa kusema kweli peke yake. Hata wachungaji wengine walikuwa hawamuelewi, maana alikuwa akichambua maandiko. Mama mmoja akawa ameenda kwa msara kuchota maji. Aliporusha kile chombo cha kuchotea maji, kumbe kuna mamba. Huu mkono ukamezwa na mamba. Sasa akaendelea kumenyana naye, ni mama wa lungalunga kule, shindwa pepo, shindwa pepo, shindwa pepo, lakini mkono ukaondoka, yeye akasalia. Akaweka mkutano wa shukurani, akaalika makanisa mengi. Siku hiyo alikuwa ni mtoto mdogo tu, tukaenda. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni hizi, si karabai, ni zile taa zingine Kuna taa zingine mdogo wa karabai zimewashwa pale. Ng'ombe kubwa ameiweka pale, ikaombewa ili ichinjwe. Ule wakati imelazwa, ng'ombe aliinuka, jamaa wakawachilia, wakaangusha visu, bomba. Wahubiri nao wakasimama, pepo shindwa, ng'ombe utarudi, ng'ombe utarudi, maana wanataka nyama. Ng'ombe akarudi. Lakini wakati wa ushuhuda, yule mama alisimama. Wapendwa, si mnaona mkono wangu ni mmoja? Basi mmoja uliondoka na mamba. Nashukuru jameni, kama si Mungu kunitetea nisingekuweko. Mungu amefanya maajabu, tusimame tuimbe. Haya, akaimba wimbo wake. Mwisho akasema, sijui nimpatie Mungu nini, maana ningekuwa nimesahaulika hata sijui nimpatie Mungu nini. Akaenda akakaa, lakini nyama imeliwa na watu. Yeye akaenda akakaa. Wewe mwenyewe ukiangalia hiyo sura, amechoma picha. Akaja kwetu nyumbani, akaambia na baba, kaa hapa mama, mimi ni mchungaji wa kusema kweli. Unaona ile shughuli yako haijaondoka, haijaondoka. Na mimi si mchungaji wako, nenda ukaniseme kwa hao wachungaji wako, lakini hiyo shughuli haijaondoka. Wewe ulichukua ng'ombe ukaipeana kwa watu, ikaliwa na watu. Aliyekutetea ni mtu ama ni Mungu? Haijaondoka. Huyo mama akaenda zake, akaenda akavumisha huko. Oh, Pastor Johnson Nyamawi anasema hiyo shughuli haijaondoka, na mimi nilitoa ng'ombe mkubwa. Wahubiri ambao hawasomi maandiko wakasema wachana naye, shughuli iliisha, tuliomba. Hakumaliza mwaka, hapo hapo kwenye msara ameenda tena na ndoo yake hapo hapo, ameinama, mguu kamezwa, mguu kamezwa. Shindwa, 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 shindwa. Wengine wanakuja huku kuchota maji, ili wabidi sasa wamshike huyo mama, waburutane na mamba. Mamba anavuta kwenye maji, hawa jirani zake wanamtoa nje. Kutomfahamu Mungu sawasawa na kumtolea dhabihu. Alikuja nyumbani wakati amepona mguu, lakini mguu ulienda, ulikuwa nusu, anatembea na Johnson, ni kweli ulioniambia. Johnson, ni kweli ulioniambia. Analia. Ambia mama, alikwambiaje? Weka Mungu mbele kwanza. Hata ni heri kama hawa ungewanulia maharage hawa na sima, lakini ng'ombe peana kwa Mungu aliyekutetea. Sasa mimi nitaweka nyingine mimi, lakini nitatoa ng'ombe nzima, maana nimejua kumbe kuna kifo kinaniandama. Wapendwa, tujue kumtolea Mungu ni jambo muhimu la kipekee. Ndiyo maana Mungu anasema kupitia kinywa cha Daudi, jihadharini ninyi msimsahau Mungu, kwa maana mtakapomsahau Mungu kwa kumtolea vitu ambavyo si vya heshima, Mungu anasema nitararua. Sasa neno hili nitararua, nani awezaye kuokoa kama si yeye? Na anasema hatapatikana katikati yenu awezaye kuokoa ninyi na mkono wangu. Kwa hivyo tufanye nini? Mtoleeni Bwana dhabihu za haki. Ndio maana Musa akaambiwa na Mungu, wakati Farao amekuruhusu kutoka, na watoke wote na wake zao na watoto wao, palipo na ng'ombe, mbuzi, kuku, njiwa, bebeni vitu vyote, hata ukwato usisalie, kwa maana jinsi mnavyosafiri katika huu msafara, basi humo njiani mtakuwa mkimtolea Mungu sadaka. Hizo ibada zote sadaka ndio kipaumbele. Kwa hivyo wakati walipotoka Misri, walitoka na vitu vyao vyote. Watu wa Mungu waseme amen. Ni kwa sababu vilikuwa vitatumika njiani. Sio sifa peke yake tu. Si sifa peke yake. Kwa hivyo uwe mtu wa kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii ili upate Faida. Na Torati amesema mahali palipokuwa na ukiwa patakuwa na chemichemi. Mungu anataka kuletea chemichemi wewe ya urejesho, na si kwako peke yako, hata kwa familia. Ndio maana tumesikia msomaji amenena wasiwasi ya kwamba nanyi mtakuwa wajengaji. Hapo mahali ambapo hakuna vitu, vitu vitajaa. Hapo mahali ambapo kuna maporomoko patajengwa. Mutaweka misingi ambayo itaonekana kwa watoto wenu, hata kwa wajukuu. Watu wa Mungu aseme amen. Hivyo basi umefika wakati wa kujitoa. Kujitoa wewe utumike katika mwili wako na kutoa vitu vyako. Uone kama Mungu hatafungua milango na kumwaga baraka nyingi za ajabu, hata nafasi isiweze patikana. Maana haya ndiyo anenayo Mungu, na ni kweli. Tangu enzi za mitume na manabii, kila mara walikuwa wakipanda milimani na kumtolea Mungu. Huo ndio msingi thabiti. Na kuambia magonjwa mengine hata si lazima uombewe. Wewe mwenyewe unaambia Mungu, natoa sadaka hii, na kwa imani fanya jambo, mambo yanatendeka. Tumeambiwa juu ya maachilio. Ufikapo mwaka wa 7, mbiu imepigwa na Mungu, maana anenaye ni Mungu. Achilieni kama kuna madeni, wachilieni, maana kwa njia hiyo Bwana anasema mtaondoa umaskini katikati yenu. Kumbe sisi tu matajiri, lakini tumekuwa chini ya laana kwa sababu ya kutoachilia. Yaani mtu hataki kuachilia, amekwazwa zaidi ya miaka 3, anasema mimi nilimsamehe lakini sitasahau, maana yeye alikula mua, mimi nikala maganda. Yaani wanadamu wana Biblia lao ambalo limetengenezwa na devil worshippers. Yaani Yesu anaongea habari ya kusamehe, anasema wachilieni nanyi mtaachiliwa. Yeye anasema nilimsamehe lakini sitasahau. Wewe unasoma Biblia ipi? Nilimsamehe lakini sitasahau. Unashindwa na mbingu, unashindwa tayari kuingia mbinguni tayari kwa jambo dogo la kutokuachilia. Mambo mengi umetendewa mabaya na mengi utatendewa, maana hii ni dunia ya uovu. Lakini mbiu imepigwa, anasema Mungu, wachilieni yaliyopita, wachilieni. Kama ulikwazwa na mwenzako, ulikwazwa na jirani, ukakwazika huko kazini, popote ulipoingia ukakutana na vikwazo, toa moyoni mwako leo, na si leo, ni sasa. Maana Mungu anataka akubariki. Mungu anasema waziwazi ya kwamba katikati yenu zimo baraka nyingi, lakini mumezizuia kwa sababu ya kutokuachilia. Nashangazwa na Stefano, anapigwa marungu na mawe, yeye anasema ninaona mbingu zimefunguka, malaika wanashuka na kukwea. E Baba, uwasamehe hawa watu, maana hawajui watendalo. Kumbe unaposamehe watu na kuachilia machukizo yote, mbingu inafunguka. Alipowasamehe wale watu, Stefano, maandiko yanasema aliona mbingu zimefunguka na malaika wanashuka na kukwea. Unachelewesha baraka zako, waachilia yale ambayo amekalia moyo. Ukiwaza unalia, unakumbuka, wachilia. Maandiko yanasema msiyakumbuke mambo ya mwanzo, anzeni upya na msonge mbele, mkiongea na Mungu na kumkaribia Mungu zaidi na zaidi. Wakamwambia mtumishi, twende sote, usikae hapa, twende sote. Kumbe shoka linaenda kuanguka ndani ya maji, na awezaye Kutamka jambo ni mtumishi wa Mungu. Usikae mbali na mtumishi wa Mungu. Jiunganishe kama vile wanafunzi wa Yesu na Yesu. Yesu alipotaka kupumzika mahali kwa sababu ya uchovu, watu walimtafuta, hawakutaka kukaa mbali naye. Limeanguka wapi? Hapa. Usilie kwa sababu ya shoka, usilie. Akavunja kijiti akakitupa hapo palipoanguka shoka, shoka likaelea. Kwa hivyo baraka zako na zionekane, zielee juu yako, amani ielee juu yako, furaha ya Bwana ielee juu yako, hata watu waone ya kwamba hiyo furaha inaelea. Na hiyo ndoa ambayo imeisha nguvu, imeisha amani, hakuna kicheko tena. Saa hii watu na washangae wakiwaona ninyi mumeshikamana, munasonga mbele, miradi yenu inaendelea na kupaa juu. Maandiko yanasema, nami Bwana nitawapandisha, nitawapandisha wakati mumerejea, nitawapandisha. Mutakapojenga wekeni misingi na mutasonga mbele, hakuna ambaye atazuia jengo lako, anasema Bwana. Hata wakeshe na mazingaumbwe yao na uchawi wao, hata watume majini ili usiendelee. Maandiko yanasema nanyi mutapajenga, na baada ya kujenga mutaendelea kufanya misingi, mutaweka misingi na kuweka misingi na mutaendelea mbele. Na tuseme haleluya. Yawezekana, yawezekana, lakini mpaka urejee. Kazi ndogo kurejea tu, maana unafuta ule uovu wote, unamwambia Yesu kaa ndani. Mambo ni rahisi wapendwa, ni rahisi. Maana kupeana tu nafasi, ingia ndani Yesu. Twataka virejee na vielee juu juu, kama vile shoka vile ambavyo lilielea, lilitoka chini chini. Maajabu, kijiti kinaleta shoka. Basi hicho kijiti ambacho kimesababisha shoka kuelea juu, hicho kijiti na kikuletea amani, hicho kijiti na kikuletea furaha, hicho kijiti na kileta ukombozi juu yako na wokovu wa kipekee. Waone majirani zako mambo yakisonga mbele, misingi ikichimbwa, majengo yakionekana, mashamba yakiinuliwa na watu wakiendelea mbele. Ahadi za Mungu ni za kweli. Anasema mtajenga, tawachilia chemichemi pale palipokuwa na ukiwa, mahali pakavu nitawachilia mifereji ya maji. Jameni, si tumshangilie Bwana kama kazi yake ni hiyo. Anenayo Mungu, anenayo Mungu. Anaongea habari ya kuwapandisha watu waliorejea kwake. Kwa hivyo Mungu na atupandishe hata kwa matoleo ya pande juu, kwa maana hii ni ngazi ya Mungu. Na heshima kubwa katika vipindi vyote vya ibada. Jua leo ni matoleo tu, ni matoleo. Wao wakiweka kipao mbele matoleo, very sure hata mengine hutaomba, utaona yanatendeka kiajabu ajabu. Nikamuuliza baba siku zingine, baba, mbona sasa haya maisha kana kwamba ni magumu, hii kazi ya kuhubiri hii, Mara tumefukuzwa shule, kanisa ni wamama watupu, mwisho wa mwezi shilingi 50, Vinguo ni hivi vya kupasuka. Baba, namna gani? Anasema, wanangu, hamjui. Unajua kimtumikia Mungu, Mungu ana siri. Unaweza ukachapa miaka 3 wewe bila homa wala ugonjwa wowote. Kule majirani wanalazwa, wanawekwa maji, wanawekwa yani gharama za juu, lakini ninyi kule kutumika kwenu ni kuingia pale, kuingia pale, maisha yanaendelea mpaka miaka 3 hakuna anayekwenda hospitali wala achukue Panadol. Yani Mungu ni wasiri kubwa. Hebu jaribu uone, unapojitoa na kufanya kazi yake na kusimama katika huduma, Bwana hatakuacha, atakuinua wakati wa mateso, atakuinua wakati wa shida, atakuinua wakati wa dhiki. Yeye anasema nitawapandisha, na ni kweli.
Maana kazi ya Mungu ni kupandisha watu. Si anasema nyenyekeeni alafu niwainue. Tunainuliwa Bwana. Hayo maisha pale yamefika, unapojiangalia kimwili unasema haitawezekana kwako basi. Lakini kwa yeye aaminie na aliyetubebea msalaba, yanawezekana, yanawezekana. Lakini shikamana na mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio siri. Mtumishi usikae hapa, twende. Kumbe shoka litapotea na mwenye uwezo ni nani? Mtumishi wa Mungu. Kwa muda naomba tusimame. Yesu habahatishi. Yesu habahatishi. Huku hakuna kubahatisha. Yesu ana shaba, ananasa, anafanya maajabu, habadiliki na habadilishwi. Kijiti kinafanya msako ndani ya mto Yordani mpaka shoka likanaswa na kijiti, likavutwa na kijiti mpaka shoka likaelea. Kwa nini isitendeke hivyo kwako? Vile ambavyo vilianguka chini vikasinki huko, hicho kijiti kifanye kazi. Na kijiti ni Yesu. Mithali tunaambiwa yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Ana heri baba yule anayeshikamana na yeye, ana heri mama yule anayeshikamana na yeye. Shikamana na Yesu uone maajabu. Shikamana na Yesu uone mambo ya kushangaza. Shikamana na mtumishi wako, kupendana, kusonga mbele, kuombeana na kusimama na kazi ya Mungu. Unapojitoa rasmi, hiyo kazi yako kwanza Mungu ataisimamia. Wewe huku unafanya kazi ya Mungu, yeye naye anafanya yako. Ndivyo afanyavyo Mungu. Akutume, hebu toka hapa leo, nenda utembelee wale wandugu kule tu, alafu urudi. Usiseme siendi. Wewe toka tu kama mjinga. Hivyo unavyotoka, hiyo wiki haitaisha. Kutatokea muujiza mkubwa wa kipekee. Maana unapofanya kazi ya Mungu, Mungu naye anasimama akufanyie hiyo yako. Pale imeshindikana, pale hakuna njia, anasema ninapounyosha mkono wangu hakuna awezaye ukunja, ninapolifungua lango langu hakuna awezaye lifunga. Maana ni yeye na anabaki kuwa yeye. Waimbaji mpo? Dakika moja. Na huu ni ukweli. Hatutaki watu wa kubabaika babaika. Hii huwa naipenda sana. Maana huyu ndiye nabii wa kweli. Biblia ni nabii wa kweli. Hifadhi tu imani yako hapa. Makubwa yatendeke, upandishwe mpaka watu washangae. Tutajenga, tutaweka misingi, kisha si misingi tu ya kulegea legea. Maandiko yanasema misingi ambayo itadumu vizazi na vizazi. Watoto wataiona, wajukuu wako watakuja waione, hata waseme hili ni jengo la babu, hili ni jengo la nyanya, waliishi hapa, kuna kiwanja mahali fulani, kuna shamba mahali fulani. Bwana Mungu anasema hiyo misingi itaonekana hata pia kwa ukoo unaokuja. Shangilie Bwana Yesu kwa hiyo kazi. Shangilie Bwana Yesu kwa hiyo kazi. Yu mwema, yu mwema Yesu, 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 twamtangaza. Yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, ainuliwe. Oh, yu mwema Yesu, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, imba yu mwema, oh, Tukuza.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Yesu yu mwema, yu mwema
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Jehova, oh, yu mwema Yesu,
Mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu.
yu mwema Yesu, namtangaza.
Yu mwema,
Oh, yu mwema Yesu, yu mwema.
yu mwema Yesu. Mwema, yu mwema Yesu.
Hallelujah, yu mwema.
Mwema, yu mwema Yesu.
Oh, yu mwema Jehova, yu mwema, yu mwema Yesu.
Mwema, yu mwema Yesu.
Ongea jambo mbele za Bwana, ongea jambo mbele za Bwana. Mwambie Bwana akushike mkono, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana umwema, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana ni wewe tu na unastahili peke yako.
Mwema Yesu.
Umwema Jehova, umwema, umwema Yesu, umwema, umwema, hakuna kama wewe. Asante Yesu, asante Bwana.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Nasema kweli, nasema yu mwema Yesu, yu mwema.
Yu mwema Yesu.
Imba, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, Jehova, yu mwema, yu mwema Yesu.
Asante Bwana.
Ni kweli wema wako ni wa kipekee Jehova. Tunakushukuru kwa masaa haya ambayo sisi wana wako bado tuko mbele zako, maana tunayo mahitaji mengi, na kwa wema wako utawashughulikia watoto. Shughulika kwa ajili ya vijana, shughulika kwa ajili ya wamama, shughulika kwa ajili ya wakina baba, maana Yesu mwema. Umetuambia jioni ya leo, shoka lilipoanguka ndani ya maji mto wa Yorodani, kukavunjwa kijiti na mtumishi wa Mungu akakiangusha pale ambapo shoka lilikuwa limeanguka. Maajabu ndiyo hayo, shoka likaelea. Sababisha Bwana afya yao itoke chini ipande juu, ielee juu, biashara zao zielee juu, baraka zao zionekane juu, ufanisi juu, maombi juu, familia zao juu, uwabebe mikononi mwako, maana hatuwezi bila wewe. Umwema Yesu, naleta biashara zao mikononi mwako, maisha yao, afya zao, safari zao, kazi zao mikononi mwako, jamii zao mikononi mwako, elimu zao mikononi mwako. Simama mwenyewe Bwana, jitukuze, inuliwa, heshimiwa, maana unatosha. Tupatie moyo wa kukutolea vitu vya haki, milango ikafunguke. Ponya maisha, ponya jamii, ponya familia, ponya boma zao, ponya nchi yetu, ponya na kanisa, ponya biashara, maana unaweza. Kila mmoja aseme asante Yesu. Kila mmoja aseme asante Yesu. Kila mmoja aseme asante Yesu. Patia Yesu shangwe na vigelegele.
Hebu tumpe Bwana makofi mazuri, makofi mazuri. Na pia tumpongeze mtumishi wa Mungu kwa kazi nzuri, kwa kazi nzuri. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ujumbe ambao umetubariki kabisa.
Na ninasadiki ya kwamba ujumbe tuliosikia umetuinua kabisa na Bwana ametufungua na anaendelea kutufungua. Amen. Kumbe kumtolea Bwana sadaka na kumbe pia kutembea na mtumishi wa Mungu, kwa njia hiyo Bwana analeta urejesho. Hebu wapendwa, tushikilie hiyo vizuri, na sasa tutumie ufahamu huo katika maisha yetu ya kila siku, nasi tupate kuona baraka za Mungu zikiwa pamoja nasi. Amen. Kipindi hiki nataka tuweze kumtolea Bwana sadaka, na pia tunapomtolea Bwana sadaka tusisahau climax ni Sunday, na Sunday pia uje na sadaka nzuri ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kumshukuru Mungu na kumtolea Mungu na kumwambia Bwana kwa wiki hiyo ya revival ambayo imefanyika na kwa ufahamu ulionipatia, ninakushukuru Mungu kwa sababu ninasadiki ya kwamba sasa Bwana unanifungua na ninakutolea dhabihu hii. Utengeneze sadaka nzuri ya kumshukuru Mungu Jumapili. Mnamo Jumapili ikifika, basi uje umshukuru Mungu na Bwana ataendelea kufanya makuu maishani mwako. Na pia niwakumbushe tusisahau, kule South Coast kuna huduma kubwa inahitajika. Tulihubiriwa, tuliambiwa jana, tukahamasishwa ya kwamba tulete zawadi, tulete nguo, tulete vitu vilivyo bora, tuweze kubariki mtumishi wa Mungu na tukabariki kwa ajili ya jamii ambayo anaenda kuifikia kule. Amen. Pia tusikose kufanya hivyo. Hiyo pia ni njia moja ya kuweza kumtolea Bwana na Bwana ataweza kutubariki kwa njia sampuli hiyo. Hebu shika hiyo sadaka yako tuweze kuomba pamoja, na unyoshe juu mbele za Bwana tuweze kumshukuru Mungu kwa sadaka hiyo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya matamshi ya maneno yako matakatifu tuliyosikia, ambayo Bwana yametupatia nguvu na uhakika ya kwamba tukakutolee kwa furaha. Bwana, sadaka zilizoshikwa na watumishi wako, naomba ya kwamba Bwana ukaachilie kibali juu ya watumishi wako kwa kuzitoa sadaka hizi. Yesu, zikanene mema maishani mwao kama jinsi sadaka ya Habili ilivyonena mema maishani mwako. Na Bwana, zinapotolewa zikubali na uzitakabali katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Sema amen.
Amen.
Basi tupewe pambio ili tuje tumtolee Bwana, na kwa ajili ya baraka za mwisho baada ya matoleo nitamuuliza Vika, mchungaji wetu, aje hapa aje kutufungia kwa baraka za mwisho. Tupewe pambio.
Ninakushukuru, haleluya, ninakushukuru, amen, amen.
Ninakushukuru.
Oh, haleluya, ninakushukuru.
Haleluya, ninakushukuru. Amen, amen.
Ninakushukuru, Yesu wangu, ninakushukuru, amen, amen.
Ninakushukuru. Haleluya, ninakushukuru. Amen, amen.
Oh, tunakushukuru, Yesu wetu, tunakushukuru, amen, amen.
Ninakushukuru.
Haya, Yesu wetu, tunakushukuru.
Haleluya, ninakushukuru. Amen, amen.
Tunakuabudu, Yesu wetu, tunakuabudu, amen, amen.
Ninakushukuru.
Hallelujah.
Haleluya, ninakushukuru. Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru kwa umbali huu Mungu ametuwezesha, hasa katika hili juma tukiwa na mtumishi wa Mungu Nyamawi. Mungu akubariki sana mtumishi. Amen.
Amen.
Tunapotoka jioni ya leo, tutoke hapa tukiwa na tumaini la maisha. Kuna yale yanaweza kuwa yameenda chini kabisa, hata unaona kana kwamba hakuna matumaini. Wengine tumepoteza matumaini kwa mambo mengi sana. Lakini kama tu kwa kurusha kile kijiti Mungu alitenda muujiza, na shoka lililokuwa chini kabisa likaweza kuelea juu. Anao uwezo. Kwa yale tumepoteza tumaini, kwa yale tunaona hayawezekani, ana uwezo wa kufanya muujiza na baraka zetu zikaelea juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu jioni ya leo tunapotoka hapa, yale yaliyofichika, yale tumekosa matumaini, Mungu akafufue baraka zetu. Kule zimefichika, Mungu akazilete juu, na wengi washuhudia waseme hakika huyo Mungu anaweza. Hakuna lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu.
Kwake yote yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kumwombea mtumishi wa Mungu tunapojitayarisha kwa ibada ya Jumapili. Tumshukuru Bwana, tumwambie Bwana ni asante. Kunazo nguvu tunapotoa na kumwambia Mungu ni asante kwa yale umetenda kwa maisha yangu. Amen. Na tafadhali nikumbushe tena kama mtumishi wa Mungu huyo alivyosema, kama uko na nguo nyumbani pale, jamani, shiriki na mwenzako ambaye hana. Amen. Kama una nguo zako 5, peana 2, ubakishe zako 3. Kama una viatu, wengine tumeweka viatu pale, joto la Mombasa mpaka zinaharibika bure. Can we share na watu wa Kwale Kinango? Amen. Na tukasema hatutaki mchungaji na yeye tumpatie mzigo na yeye pia aanze kufanya nini? Ai? Asianze na yeye kuchagua. Tumempa mzigo apeleke Kinango na yeye aanze kuchagua shati hapo. Mtakubali hayo? Tafadhali, kama hujaleta leo, Jumapili mtumishi uko hapa, leta akuombee mwenyewe, sio mimi, akubariki yeye. Amen. Na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi, kwa kunena nasi. Asante kwa neno ambalo umenena nasi kwa nguvu kabisa, ya kwamba kweli wewe Mungu una uwezo. Kama vile lile shoka lilivyokuwa Bwana limeenda chini kabisa na matumaini yakaisha, lakini ulitenda ishara na miujiza yako na ikapatikana. Sisi wana wako usiku wa leo tunaomba utukumbuke. Sisi wana wako usiku wa leo tutembelee kila mmoja wetu. Asante kwa sababu kwako kunalo tumaini. Nena nasi, nena na maisha yetu, tembelea familia zetu, tembelea kazi zetu. Zingine zimekufa kabisa, matumaini yameisha, lakini kupitia neno lako jioni ya leo Bwana tumepata matumaini. Wengine katika ndoa tumekosa matumaini. Bwana, asante kwa tumaini ambalo umeleta katika maisha yetu. Umetupatia pia nafasi ya kuweza kutoa sadaka zetu. Tunaomba uzibariki na uzitakase zinapotenda kazi yako. Zaidi ya yote, mtumishi wako Mnyamawi tunamuombea, ukaendelee kumbariki, ukaendelee kumficha kwako wewe, ukaendelee kumjalia afya njema. Na sote kwa pamoja Bwana tufiche kwako wewe, mahali ibilisi hawezi kutupata na kutenda uovu wowote. Tunapotoka mahali hapa, funika kila mmoja wetu na damu ya Yesu Kristo. Tutangulie mapito yetu, ukaweze kuyatakasa tufikapo salama. Bwana, sifa na shukrani ni kwako. Unapotuleta tena siku ya Jumapili kwa ibada zetu, ukaweze kunena nasi kwa njia kuu na kama ulivyokusudia. Pokea sifa zote na utukufu wote. Kila mmoja aliyefika mahali hapa, achilia baraka zako maalum katika jina la Yesu. Tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen, amen. Ushirikiane neema, mtakie mwenzako neema, mpatie tabasamu kwa sababu kuna tumaini jioni ya leo. Neema